Goma wakati mwingine kufa kama mbuzi anapelekwa machinjioni. Sio unaumwa kidogo, chipsi, Fanta Orange utakufa, hiyo ni antena hiyo. Komaa katika jina la Yesu, amen. Mke wangu huyu ni daktari, mimi nikimaliza kutapika ninakula. Nimelazwa Mikocheni Hospital, malaria sugu kila mwezi malaria sugu, drip kwinini 9. Siku moja nikaona nataka kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wagonjwa. Manesi wananiambia mwenzio akiamka mpe dawa. Nikasema mimi nesi hapa. Nikasema naomba discharge. Wakanipa discharge nikaondoka nyumbani. Mke wangu ananichoma kwinini 2 naenda kazini narudi, 2 naenda kazini narudi. Siku moja amenichoma mke wangu mishipa imevimba. Nikamwambia sihitaji tena sindano yako. Akasema mume wangu utakufa. Likashuka neno, amen. Zaburi ya 118 mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi nami nitasimulia matendo ya Bwana katika jina la Yesu, amen. Mwaka wa 20 hakuna malaria sugu wala malaria mbabe. Nanyoosha miguu mbwa anatwanga wembe ule ule katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Ngoja nirudi kwenye somo kwa dakika chache. Marko sura ya 5 mstari wa 35 mpaka 42. Amen. Naye akiwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu. 35. 36, na Yesu aliposikia ile neno lilonenwa akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Amen. 37, wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro, Yakobo na Yohana ndugu ya Yakobo. 38, wakafika nyumbani kwa mkuu wa sinagogi, akaona watu wakili wafanya ghasia na maombolezo makuu. 40, hey! 39 akasema, mbona mnalia na kufanya ghasia? Kijana hakufa bali amelala. 40, hey, wakamcheka sana. Amen. 40 B, na alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye kijana na mamaye na wale waliokuwa pamoja naye, akaingia ndani mwa yule kijana, akamshika mkono akasema, Talita kumi, tafsiri yake msichana anakuambia inuka. Mara akasimama akaenda, maana alipata umri wa miaka 12. Wakashangaa mshangao mkuu. Nataka Mungu akushangaze. Amen. Matendo ya Mungu ni ya kushangaza. Mungu hazoeleki kwa jina la Yesu. Amen.